To have him around because obviously, you know.
He's trained really well and make a really good first half, and yeah, he came from the injury. That's why we didn't want to give him more minutes. But yeah, we see. It's all the situations. I don't know what's going to happen. He knows the situation, and yeah, we see.
Hi, Pep. Your takeaway.
Huyu ni record maker, huyu ni kocha mmoja kati ya makocha ambao wamekuwa katika nyakati bora sana akiwa katika kikosi cha Manchester City, lakini pia Barcelona amewahi kuhudumu pia hapo kwa muda mrefu sana, na this time around yuko katika ligi kuu soka pale nchini Uingereza EPL, katika kikosi hicho cha Manchester City, moja kati ya timu ambazo ziko vizuri kweli kweli, timu ambayo iko very organized, timu ambayo ina wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa kulisakata kabumbu. Namzungumzia Phil Foden, Kevin De Bruyne, Erling Braut Haaland, lakini pia yupo Rodri kwa maana ya kiungo mkabaji wa kikosi hicho cha Manchester City, na katika eneo la ushambuliaji yupo Julian Alvarez, Bernardo Silva na wachezaji wengine wengi tu ambao Gvardiol huyu yupo pia katika eneo hilo la ushambuliaji, nyota wa Doku katika winga, lakini pia wachezaji wengi tu wazuri ambao wako katika kikosi cha Manchester City wamekuwa katika nyakati bora kwelikweli. Huyu ni namzungumzia nyota, namzungumzia lakini pia ni mwendesha of course.